Na mtazamaji wa TBConline, tupo nawe kupitia magazeti mbalimbali kuona vichwa vya habari ya magazeti mbalimbali, tukianzia na gazeti la Tanzania Daima. Mo aibua utata kutekwa kwake, asimulia alivyobebwa, alivyoishi kwa mateso na kuvalishwa kanga mafichoni. Idris yamkuta makubwa, madudu mapya yaibuka serikali za mitaa. Na hapo utaona kuna habari picha ikimwonyesha Mo Dewji na tukio zima la utekaji jinsi lilivyokuwa. Mtanzania Mo asimulia watekaji walivyotaka kumuua. Ndugai azindua bunge live huko Kenya. Haya ndivyo ilivyo. Basi Nipashe, madai ya rushwa yatua TAKUKURU, viongozi kata watumiwa kupokea mlungula kupitisha wagombea raia wa kigeni 55 wanaswa wakijiandikisha. Hapa tunamwona afisa wa uhamiaji, huyu ni mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Mara. Haya, akiwa na tambulisho hivyo. Kijana aliyefungwa minyororo miezi 2 afunguliwa na kuogeshwa. Mnada wa wabunge wafungwa kwa uchafu. Baba jela kubaka bintie, hatari sana. Tuende katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. AG achukizwa kesi za kisanii kuiliza nchi, atoa agizo zito kwa mwanasheria wa taasisi zote za umma kuacha mara moja kufungua kesi kiholela. Mazito yaibuka, mbwa wa mauaji ya kiongozi wa IS Jafo atafuta mwarobaini wa mabasi ya mwendo kasi. Mfanyabiashara Shamte kizimbani kwa tuhuma za utakatishaji fedha. Ndivyo hivyo basi, pata nakala yako gazeti la Uhuru uweze kujua kile ambacho kimo ndani yake. Habari Leo, Mo niliomba watekaji waniue. JPM afikisha asilimia 80 umeme vijijini. Vigogo 200 ushirika wabanwa watema milioni 300. Pengo atoboa siri yake na Nyerere. Pata nakala yako hiyo na uweze kujua kile ambacho kilichomo ndani yake. Mwenyekiti TPSF wenzake waburuzwa mahakamani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Madiwani Kilindi wakuna vichwa mtihani form 4. Ndivyo hivyo basi linaandika gazeti hilo, na unaweza kupata nakala basi ya gazeti yako ili kuona kile ambacho kilichomo ndani yake. Mwananchi wao wameandika chanzo kasoro uchaguzi wa serikali za mitaa hadharani, na Mo Dewji, watekaji walinivua nguo na kunipa kanga tu. Shamte asomewa mashtaka matatu likiwemo la uhujumu uchumi. Machinjio ya Msalato yafungwa kwa uchafu. Pata nakala yako utaona vile vile nakala ya mawaidha ya Ijumaa, Uislamu wa mtu ni tabia yake njema. Mchekeshaji Idris ahojiwa kwa saa 5 polisi. Pata nakala yako gazeti la Mwananchi kuweza kujua habari kwa kina kabisa na kusoma yale yaliyomo ndani yake. Sasa tuziangalie sasa kurasa za kimichezo. Mtanzania, rekodi ya Gaborone yaipa ujasiri Yanga, ndivyo hivyo linaandika gazeti la Mtanzania michezo. Bingwa linaandika kule Arsenal, Ozil Emery wamaliza mgogoro kiutu uzima. Sterling aongoza wachezaji weusi wenye ushawishi EPL. England yapigiwa debe kutoa ubingwa. Haya, wametisha. Manchester United yanyatia rekodi ya kukosa penati. Haya, hili ni Mwanaspoti. Haya, huyu naye Tanzania Daima anaandika Yanga ya paa Misri kiroho safi, Simba yajipanga upya, Samatta amaliza gundu Genk. Majira upande wa michezo, Zahera wawafuata Waarabu, Zahera atamba. Yanga wafuata Waarabu, Zahera atamba. Wachezaji wala yamini kucheza kufa au kupona. Simba rejea da kuiwinda Mbeya City. Ndivyo ambavyo gazeti hilo linaandika. Kisa Pyramid FC, mastaa Yanga kuogelea mamilioni. Aussems afunguka kipigo dhidi ya Mwadui. Basi pata nakala yako ili uweze kujua yale yote ambayo yamo katika magazeti haya ambayo tunakuletea tu kwa ufupi, kwa muktasari.
Kile ambacho kimeandikwa. Mwananchi, kocha wa Madui atoboa siri, Aussems afunguka kipigo cha Simba. Mimi ni Hamisi Olela na piga picha wangu ni Salum Maganga. Ijumaa karimu.